Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuiweze kuiona siku ya leo. Leo ikiwa ni siku ya mwisho, maana tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2023. Mtoto wa Mungu, tukitafakari kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 hadi tarehe 30, ni mambo mengi tumeyaona, ni mambo mengi tumeyapitia, au tumeona wengine wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini? Tulikuwa wema kuwazidi hao, au tumetumia ujanja, au tumetumia akili? Ni kitu gani tumetumia? Hakuna chochote, ila ni kwa neema na fadhili na rehema vinavyotoka kwa Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Na tukitambua hilo basi, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, mtoto wa Mungu, usiangalie cheo uko nacho, usiangalie jinsi ulivyo, lakini tunyenyekee pamoja, twende tumwambie Mungu asante, maana tuelewe kama ndiye ametenda tuweze kuwa hivi tulivyo.
Sasa Bwana Yesu Kristo amefanya makao, nimepewa mfariji.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tuweze kulitukuza jina lako, tuweze kupeleka shukurani kwa siku ya leo, maana tukitafakari kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 30 tumeona kwamba umekuwa mwema kwetu, umekuwa faraja kwetu, umekuwa jibu kwetu. Ni nani angeweza kuwa pamoja, angeweza kutusaidia? Ni nani angeweza kutufikisha muda huu? Tunajua kwamba Ibilisi hatukuwazia mema, yeye atuwazie mema na siku moja, lakini Baba unatuwazia mema. Jehova Jire, wewe ni baba yetu, wewe ni bendereza. Tunakuona kila wakati, wakati wa tabu, wakati wa shida, wakati wa changamoto. Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu, kwa sababu wewe ni faraja mkuu. Asante Mungu wetu, na ndio maana tuko mbele zako. Basi tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu, tukiomba kuoshwa na kutakaswa kwa damu yako ya thamani. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tunasema tupeleleze, peleleza ndani ya mioyo yetu, angalia kama tunastahili kwa mbele zako Bwana, tunastahili kusimama mbele ya kiti chako cha enzi. Angalia mahali ambapo tumekosea, tazama mawazo yetu, tazama fikiria zetu, tazama matendo yetu, tazama misemo yetu. Mara ambapo unaona Bwana tumekosea, tunaomba utufinyange, tuoshe, tutakase kwa damu yako ya thamani. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu yako Bwana Yesu. Tufinyange utakavyo, tuoshe utakavyo, ili tuweze ustahili Bwana, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Ili maombi yetu katika siku ya leo, katika tarehe hizi, aweze kupata kibali mbele zako Bwana Yesu. Asante kwa damu yako ya utakaso. Asante Bwana Yesu. Basi kisha tuosha na kututakasa, tujaze Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu ukaratibu kipindi hiki cha maombi. Karibu Roho Mtakatifu mfariji, ukafariji watoto wako wa kiume na kike. Karibu Roho Mtakatifu mwalimu, ukaweza ufundisha kama umekusudia siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu wa furaha, utujaze furaha. Karibu Roho Mtakatifu wa amani, utupe amani ndani ya mioyo yetu. Karibu Roho Mtakatifu mponyaje, utuponye roho na mwili. Asante Roho Mtakatifu kwako uko mahali hapa. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako, sio kwamba mimi nionekane na sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili waonekane, ili wewe uweze kuongezeka nami nipungue, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama utakavyo. Karibuni Bwana Yesu, kajifiche ndani yangu, maana mimi nikuwe chombo tu na uweze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Na ndio maana kwa sababu uko mahali hapa, basi nami ninaamuru milango yote ule mwovu shetani, kila alichokusudia katika muda huu, basi ili kuweza kuizuru ibada ya maombi kinanyang'anywa. Basi Ibilisi asikie kuanzia muda huu, saa hii na dakika hii, hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kila mbinu ambazo angeweza ribokosika, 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 kila mbinu ungeweza kupitia muda na saa hii umenyang'anywa, umenyang'anywa kupitia jina liyo juu ya majina yote, ni jina ya mfalme, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana. Asante Bwana Yesu kwako uko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na mtoto wako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Ujumbe wa leo unatuonesha jinsi tunavyoweza kufanikiwa ikiwa kwa magonjwa au kwa mahitaji mengine tunapokwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Tunaomba namna gani? Tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu namna gani? Kwa nini tunaomba hatupate au hatupokee? Kwa nini? Kuna wakati tunaomba vibaya kulingana, kuna wakati tunataka kumlazimisha Mwenyezi Mungu. Lakini ndio maana ujumbe wa leo unaweza kukusaidia tena kuangalia naweza kuomba namna gani, naweza kurekebisha jinsi nilivyokuwa naomba namna gani. Karibuni basi katika ujumbe wa leo unaotoka katika Injili Takatifu ya Marko sura ya kwanza. Napenda nisome kwanza mstari wa 40 hadi wa 42. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema, Yesu anamponya mtu mwenye ukoma. Mtu mmoja mwenye ukoma alimwendea Yesu akapiga magoti akamwomba, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwonea huruma, akanyosha mkono wake akamgusa na kumwambia, nataka, takasika. Mara ukoma ukamwacha mtu huyo akatakasika. Hilo ndilo neno la Bwana. Asante kwa Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo kama nimekwisha sema, inatuonesha jinsi ya kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Tunasikia huyu mtu ambaye alikuwa na magonjwa ya ukoma, na tunajua kwa kitamaduni cha Wayahudi akikuwa na magonjwa ya ukoma lazima haweze, lazima kuweke maeneo ya upeke, ukuwe peke yako, eneo ya peke yako, maana yake haifurahishi. Lakini tunataka tusikie huyu mtu anaendaje mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini leo nasema hivi, nawe kuna magonjwa ambayo yamekutesa, kuna shida ambayo imekutesa, kuna changamoto kunapitia, lakini kunaenda mbele za Mwenyezi Mungu namna gani? Tukisema ndugu zangu, Yesu anaishi. Inawezekana bado hujaelewa kama Yesu ni yule yule alivyokuwa jana, leo na hata milele, habadilike. Maana huyu Yesu ambaye anazungumziwa kwamba alinyosha mkono akaweza kumtakasa mtu huyu, Leo anaweza kunyosha mkono na kuweza kuwajibu kwako na kuweza kukutakasa kwa magonjwa yako, magonjwa ya kansa, magonjwa ya mahini, magonjwa ya presha, ya kisukari, ya paralizi, magonjwa ya macho, magonjwa ya masikio, magonjwa tofauti, magonjwa ya mishipa. Lakini unaenda mbele zake namna gani? Unamwambiaje Yesu? Tusikie huyu alisema, mtu mmoja mwenye ukoma alimwendea Yesu akapiga magoti, akapiga magoti akamuomba. Alimwendea, alimsogelea Yesu. Leo unamsogelea namna gani Yesu? Unajinyenyekesha namna gani? Unamwendea namna gani? Kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya shida lako. Changamoto mahali ulipo jeri, mahali ulipo hapo darasani, hapo shuleni, mahali ulipo kwenye chuo kikuu, mahali ulipo unapofanya kazi na wenzako, unaona kuna changamoto, unaona shida, unaona matatizo, haujui ufanye namna gani, lakini naomba ujumbe ukusaidie. Wakati unaona unaitwa tasa, maana yake leo familia yote imesimama ufukuzwe kwa sababu umemaliza miaka zalika. Inawezekana amepita miaka 4, 5, miaka 7, 10, 15, lakini unasemaje? Unategemea binadamu, unategemea mizizi, basi itaweza kukupa mtoto, itaweza kukusaidia. Lakini leo nakushauria, msogelee Yesu wa Nazareti, msogelee ambaye ameinuliwa msalabani, msogelee ambaye amepewa mamlaka yoyote. Ikiwa Zaburi, maana Zaburi 24 inasema kwamba duniani na vilimo vyote ni mali, na watu wote ni mali yake Mwenyezi Mungu, ni mali yake Mwenyezi Mungu. Lakini uisoma Mathayo, Injili takatifu ya Mathayo 28 mstari wa 18, maana Yesu anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, mbinguni na duniani. Kwa nini ungali unateseka? Kwa nini haujui unaomba msaada namna gani? Unaomba msaada wapi? Umechelewa, unajichokesha wewe mwenyewe, unaenda ujitesa. Lakini nataka nikwambie habari ya Yesu, nataka nikwambie habari ya Yesu. Huyu mwanaume anaweza kukusaidia, anaweza kukukomboa, anaweza kubadilisha maisha yako, akabadilika, akakuwa mapya. Umeteseka, unaamini kama Yesu anaweza kufungua tumbo lako? Unaamini anaweza kufuta machozi ya utasa? Unaamini anaweza kufuta machozi ya utasa? Wengine wanapata mimba kila mara inaporomoka, imekuwa ya tatu, imekuwa ya nne, wiki mbili zikipita, mwezi ukipita, mimba lazima itoke, lazima itoke. Lakini hauelewi ufanye namna gani, hauelewi ufanye namna gani. Lakini Yesu anahitaji kusaidia. Unamwendea namna gani? Unamwambiaje siku ya leo? Maana mtu huyu alimsogelea akapiga magoti, alijinyenyekesha na kamuomba. Maana yake hakumlazimisha, alimwambia ukitaka unaweza kunitakasa, unaweza kunitakasa, ukitaka unaweza kunifungua tumbo langu, ukitaka unaweza kunipa kibali nitoke hapa jeri, nimemaliza miaka zarika. Ukitaka unaweza kunipa kazi, ukitaka unaweza kuniwezesha nami ndoa yangu ikuwe na amani, ndoa yangu ikuwe na furaha, ndoa yangu ikuwe na upendo. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo unasema namna gani? Ukitaka unaweza kuniondoa katika uovu huu, unaweza kuniondolea dhambi hii. Ukitaka unaweza kunisaidia kunipa kazi, unaweza kunipa amani kazini, unaweza kuniwezesha niweze mitihani hii. Mwambie Yesu, uku naomba namna gani?
Anamwambia ukitaka, lakini Yesu akamwambia ninataka, takasika. Akanyosha mkono akamwambia ninataka, takasika. Naomba leo akakwambie kwamba ninataka, takasika. Magonjwa yako ya tumbo, magonjwa yako, vidonda vyako vikauke, tumbo ya utasa ikafunguliwe, roho ya kupromosha mimba ikatoweke, roho ya kutoka damu akakaushe damu yako ambaye kinaendelea kutoka, akakupe kawaida kama wanawake wengine, akuweke kawaida. Yesu anataka, lakini unasemaje? Unamwambia ukitaka unaweza ukanisaidia, ukitaka unaweza kuiondoa hii roho ya umaskini imenitesa, roho ya umaskini imenitesa, ninaolifanya sifanikiwe, ninaolifanya sifanikiwe. Unakubali kumwambia, unakubali kumwambia ukitaka unaweza kuniondolea hii dhambi ya uzinzi, unaweza kuondoa hii dhambi ya usharati, ukitaka unaweza kuivunja na kuiharibu roho hii ya urevi, ya kufuta bangi, ya kurewa, maana kufika na jisahabu, naenda najikojorea, ni ucheko tu, wanaoniona wananicheka. Mwambie Yesu. Yesu akisema ninataka, atakunyoshea mkono leo, atakunyoshea mkono. Maana nasema akamwambia mwanamke, mtu huyu takasika, nataka takasika. Mara ukoma ukamwacha mtu huyo akatakasika. Leo ukatakasike baba, leo ukatakasike kijana, leo ukatakasike baba, wewe binti, wewe mama ambaye unakubali Yesu, Yesu wa Nazareti, Yesu ambaye ndiyo jibu, hatujapewa jina lingine chini ya jua. Maandiko yanasema Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 12, maana binadamu hajapewa jina lingine chini ya jua ambaye anaweza utakasikamo, anaweza kupokea wokovu, ila ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ila ni jina ya huo mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana unaweza ukazungumza Yesu, inawezekana ukamtaja, lakini bado hujamuelewa, bado hujamtambua. Leo naomba ukimtambua, wende ukanyenyekee mbele zake, wende ukapige magoti, wende ukajinyenyekeshe, umwambie nisaidie, naomba nitakase. Nimeenda kwa madaktari na madaktari, nimeenda kwa waganga wa kienyeji na waganga wa kienyeji, sijapata msaada, sijapata wa kunisaidia. Madawa nimetumia, lakini hali haijabadilika, magonjwa yanaendelea, hali inazidi kuwa mbaya zaidi kuwa mbaya. Naomba unisaidie, niguse, nitakase. Yesu atakutakasa. Basi haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ila we unaoamuru, unakubali leo kuanza upya, maana umeona kwamba ulikuwa umejisahau. Unaweza kuamuru leo kumwambia Yesu, ninakubali kuanza upya. Na leo ni 30 mwezi wa 11, ili uanze na tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, maana yake mwezi wa kumaliza mwaka uweze kuwa ukikuwa umeungana naye. Ndiyo maana ninakualika, rudia maneno haya machache tu, wewe ambaye umeamuru kuweza kubadilika, umeamuru maisha unayobakiza kumupa Yesu. Nami ninakuongoza katika sala hii fupi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba nifute jina langu katika kitabu cha mauti, katika kitabu cha hukumu, ukaliandike katika kitabu cha uhai, katika kitabu cha uzima. Taja jina lako. Mimi muda wowote kuanzia tarehe hizi 30 mwezi wa 11 mwaka 2023, muda wowote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa ulimwenguni, na kukaribisha Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umeamuru kubadilika, umeamuru kumpa maisha, kuanza upya katika maisha yako unaobakiza kisha pa ugeneni. Ongera sana mtoto wa Mungu. Na muda na sasa tunaenda kuomba. Tumesikia kwamba huyu mtu alimsogelea Yesu akamwambia kwamba ungetaka unaweza kunitakasa. Yesu alitaka, akanyosha mkono akamgusa, akasema nataka. Leo Yesu anasema kwamba anataka magonjwa hayo ya kansa, magonjwa ya ukimwi, vidonda hivyo vikauke, maana vitakasike, maana magonjwa ambayo yamekutesa, vidonda vya tumbo, macho, masikio, ulemavu. Unataka Yesu anataka weza kusaidia, unakubali. Leo unamwambiaje wewe? Anataka kusaidia hapo shuleni, anataka kusaidia hapo kazini, unamwambiaje? Anataka kusaidia wewe ambao ni tasa, ambao familia yote imesimama, anataka kusaidie. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno inayotufundisha, inayotuelekeza jinsi tunavyopaswa kuja mbele zako na tukikutumaini kama huyu mtu ambaye alikutumaini, maana alikuja mbele zako akiwa amejinyenyekesha, akitumaini kwamba kwako kuna uzima, kwako kuna utakasika. Na leo ninaleta mtoto wako wa kiume na kike ambaye amepiga magoti, ambaye ameteswa na magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya macho, magonjwa ya masikio, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ambaye kila aina ya magonjwa, lakini muda na saa amekuja mbele zako, maana amejinyenyekesha, amesikia mfano, anaomba Bwana Yesu uweze kunyonya sikarabasakataraba bokondorobosikarabasikashindaraba rikandoroboshirabasaka robobobobosika ribabababasikataraba rikandorobosaka. Mwambie nyosha mkono, mwambie Yesu, niko mbele zako, maana sitoke mahali hapa bila kutakasika. Naomba nitakase, naomba nitakasike, naomba niko mbele zako, ninanyenyekea, maana nimetumia kila aina ya madawa, nimeenda kwa waganga wa kienyeji, nimejaribu kila njia, lakini nimeshindikana. Ninakuomba Bwana Yesu, naomba rehema. Mwambie ndinakuomba, usijiachilie kamwe, usijiachilie kamwe, kaka na dada. Mwambie mateso yako, mwambie unapoumwa, shika mguu wako, shika kwenye kivimbe chako, shika tumbo lako, shika mbavu zako, shika kichwa chako, shika kwe sikarabasaka. Yesu anaendelea kunyosha mkono, Yesu anaendelea uponya, Yesu anaendelea kugusa. Mwambie Yesu, napowagusa wengine, usinipite, nimeteswa, nimeteseka, nimemaliza muda hazariko hospitalini, nimemaliza madozi, lakini nasikia maumivu yanaendelea. Mwambie Yesu, yeye ndiyo peke yake aliyo na uzima, yeye ndiyo peke yake anaweza kukufinyanga, maana kwa damu yake, ile damu iliyomwanguka ilileta uzima, ilileta amani mbinguni na duniani, ikaleta amani mahali ulipo baba, mahali ulipo mama, mahali ulipo kijana, mahali ulipo binti, uweze kuwa na amani. Magonjwa ya mishipa ikafunguliwe mishipa, damu ikapite salama, damu ikapite salama, maana mbapime gandana kwa jina la Yesu. Robobobobobobobo sikaraba ribokotorobosakandaraba rikandorobosakataraba ikafunguke kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima. Umeteseka muda mrefu, maana umesingiziwa, umelia muda mrefu, magonjwa, vidonda vinakawa Kwa jina la Yesu. Magonjwa ya figo, pereshe, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya masikio, weka vidole ndani ya masikio yako. Mudarabasaka taraba boko torobo ribashika taraba rikandorobosaka. Shika macho yako, mwambie Yesu, maana kila aina umefanya, lakini maumivu yanaendelea. Mwambie Yesu, nataka utakasika, nataka kuponywa, nataka kuponywa. Yesu anakugusa, Yesu anakutakasa, Yesu anakuweka huru, Yesu anakupa uzima. Haleluya. Asante Bwana Yesu kwa wale wote ambao umewagusa. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Basi naomba kwa ajili ya tasa, mwambie wewe ambao ni tasa, mwambie nimekuwa tasa, nimesingiziwa, maana muda umepita, miaka kadhalika, maana sijaona matunda ya ndoa. Naomba Bwana Yesu nitakasike, takasa tumbo langu, nami nahitaji katoto, ninahitaji nione mtoto. Mwambie Yesu, Yesu akatembea muda na sahihi. Yesu tembelea watasa ambaye amejinyenyekesha mbele zako, wameshika katika tumbo zao wakiamini kwamba kama kwao kuna uzima, kama unaweza kufuba rirabarabasaka rirorororosikarabasikataraba boshikarobosaka. Kuna ambao wanafunguliwa tumbo, kuna ambao wanafunguliwa tumbo, wanaondolewa jina kuitwa tasa katika muda na saa hii. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme. Naomba kwa ajili ya wale ambao muda na saa hii ni wajazito, Yesu na ugusa viumbe vimo ndani yao, wawezeshe kujifungua salama muda na saa hii. Bwana Yesu, enda kuwabariki, bariki viumbe vimo ndani yao, wabariki wenyewe. Asante Bwana Yesu, bariki watumishi wa Mungu, bariki viongozi, tuweze kuishi katika nchi za amani. Mungu enda kuwabariki. Basi tunaomba damu yake ndio tufunika, funika mmoja baada ya mwingine, enda kujibu mmoja baada ya mwingine kulingana na hitaji zao Bwana. Wanapenda kulia kwa ajili ya familia, wanapenda kulia kwa ajili ya amani, wanapenda ku amani katika familia, katika ndoa zao. Wachilie amani ya ukweli Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mfalme, tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, lakini naomba tuende kuombeaniana, na pia naomba tena uendelee mimi na wewe tuende ukumbuka juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Maana yake tukienda ukumbuka juu ya mwisho wetu tutaogopa uovu. Ubarikiwe sana, endelea kuniombea, maana huduma hii bila maombi yenu siwezi, lakini kwa maombi yenu ninaendelea kusonga mbele, kwa sababu Ibilisi hawezi kufurahia watu wakikuwa wanafunguliwa, watu wakikuwa wanapona, hataweza kufurahia, atanifutafuta usiku na mchana. Lakini kulingana na maombi yenu, na washukuru sana wanaojitoa, wanaojiachilia siku kadhalika, wakiniombea, kuomba, kufunga na kuomba. Mungu aende kuwabariki, Mungu aende kuwajalia neema, Mungu aende kuwapa afya, Mungu aende kuwapa maisha marefu. Nyinyi mnaoenda kujitoa na kuendelea kuungana nami katika huduma ya kuitangaza habari njema mataifani. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana. Mungu anakupenda na mimi nakupenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.